Ulimwengu unabadilika mbele ya macho yetu. Miaka kadhaa nyuma ilikuwa ngumu kwa mwanamke kupewa nafasi ya kuongoza hata mtaa, lakini sasa wanawake wameonyesha uwezo mkubwa wa kiuongozi na ya kwamba wanaweza kufanya majukumu kama ilivyo kwa wanaume. Japo bado hatujafika katika hatua ya jambo hilo kuchukuliwa kawaida, lakini tunaweza kusema tupo sehemu nzuri. Licha ya vikwazo na ugumu mkubwa wanaopitia wanawake katika kupata nafasi za uongozi, wanawake hawa ninaokuletea leo wamefanikiwa kufikia viwango vikubwa vya uongozi katika nchi zao. Mtazamaji wangu, hii ni orodha ya wanawake marais katika nchi mbalimbali duniani. Na kabla hatujafika mbali, napenda uelewe kuwa orodha hii itahusisha wale ambao wako madarakani hivi sasa. Hivyo bila kusema mengi, tuende kwenye orodha yetu, na wewe usisahau kunifollow kupitia ukurasa wangu wa Instagram kwa jina la Justin Shedi. Nitumie ujumbe kuwa umenifollow, nami nitakutumia salamu hapa hapa Bongo Fasta. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Najua hauko tayari kukatwa mguu, kupata upofu au kupoteza nguvu za kiume kwa sababu ya kisukari. Kama ni hivyo, una kila sababu ya kuwatafuta Vam Diabetes Solutions ili wakusaidie kuhusu ugonjwa wa kisukari. Wasiliana nao kwa kupiga simu au kwa kutuma ujumbe wa WhatsApp kwa simu namba 0755 800 825 au kupitia ukurasa wao wa Instagram kwa jina la Vam Diabetes Solutions. Kwa nini uteseke wakati Vam Diabetes Solution wapo kwa ajili yako? Watafute sasa. Namba 1. Sahle-Work Zewde. Huyu ni rais wa Ethiopia tangu mwaka 2018. Rais huyu alizaliwa mnamo tarehe 21 Februari mwaka 1950. Hakuingia madarakani kwa uchaguzi wa wananchi, kwani siku ya tarehe 24 Oktoba mwaka 2018 aliyekuwa rais wa nchi hiyo Bwana Mulatu Teshome alijiuzuru ghafla. Hivyo waziri mkuu wa nchi hiyo Bwana Abiy Ahmed akamchagua Zewde kuchukua nafasi ya urais. Waziri mkuu aliamua kumchagua Zewde kama njia ya kuimarisha usawa wa kijinsia Ethiopia, na hii ilichukuliwa kama hatua kubwa sana ya kuondoa ubaguzi wa kijinsia nchini humo. Wakati anaingia madarakani, Zewde alikuwa ndiye mwanamke wa kwanza kuchukua nafasi hiyo nchini humo, lakini pia alikuwa mwanamke pekee rais barani Afrika aliye madarakani. Licha ya kupitishwa na waziri mkuu, Zewde pia alipitishwa bila kupingwa katika kura zilizopigwa na bunge mnamo tarehe 25 Oktoba mwaka 2018. Namba 2. Dr. Samia Suluhu Hassan. Baada ya Rais Zewde wa Ethiopia kuwa mwanamke pekee aliyekalia kiti cha urais barani Afrika tangu mwaka 2018, akaja kutiwa nguvu baada ya Dr. Samia Suluhu Hassan kukalia kiti cha urais mnamo tarehe 19 Machi mwaka 2021. Dr. Samia aliyezaliwa tarehe 27 Januari mwaka 1960 huko visiwani Zanzibar, anakuwa mwanamke wa kwanza kuchukua nafasi ya urais nchini Tanzania. Rais Samia alitumikia nafasi mbalimbali nchini Tanzania, ikiwemo kuwa makamu wa rais kuanzia mwaka 2015 na hatimaye akawa rais baada ya aliyekuwa rais wa nchi hiyo Dr. John Pombe Magufuli kufariki dunia mnamo Machi mwaka 2021. Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye Watanzania wengi wanapenda kumuita Mama Samia, amekuwa alama kubwa ya diplomasia na hamasa kwa wanawake katika ngazi mbalimbali za uongozi. Baada ya kuwa rais, alimteua aliyekuwa waziri wa fedha Mheshimiwa Philip Mpango kuwa makamu wa rais wa nchi hiyo. Namba 3. Draupadi Murmu. Huyu ni rais wa India aliyezaliwa mnamo tarehe 20 Juni mwaka 1958. Hapo awali mama huyu alikuwa mwalimu kabla ya kuingia katika siasa. Mnamo mwezi Juni mwaka 2022, chama cha National Democratic Alliance NDA kilimchagua Murmu kuwa mgombea wao wa kiti cha urais, na katika ziara zake za kuomba sapoti, vyama mbalimbali viliamua kumuunga mkono na kumsimamisha kama mgombea wao. Lakini katika upande wa pili, Bwana Yashwant Sinha aliteuliwa kuwa mgombea pinzani wa uraisi. Baada ya uchaguzi, Murmu alishinda kwa asilimia 64.3 ya kura zote na hiyo kumfanya kuwa rais mteule wa India. Rais Murmu aliapishwa mnamo tarehe 26 Julai mwaka 2022 na hii kumfanya kuwa rais wa 15 wa India. Namba 4. Katerina Sakellaropoulou. Huyu ni rais wa Ugiriki tangu mwaka 2020.
Katerina alizaliwa mnamo tarehe 30 Mei mwaka 1956. Ni mtaalamu wa sheria na alishika nafasi mbalimbali kwenye vyombo vya kisheria nchini Ugiriki. Katerina alichaguliwa na waziri mkuu wakati huo Bwana Kyriakos Mitsotakis kama mgombea wa kiti cha urais asiye na chama. Kitendo cha waziri mkuu Kyriakos kumchagua Katerina kiliwashangaza wengi, kwani wawili hao wamekuwa na mitazamo tofauti ya kisiasa. Hata hivyo, Katerina alipigiwa kura na bunge la nchi hiyo linalofahamika kama Hellenic Parliament na akapata kura 261 kati ya 300, na hiyo ikamfanya kuwa rais wa kwanza mwanamke wa Ugiriki. Namba 5, Katalin Novak. Huyu alizaliwa mnamo tarehe 6 Septemba mwaka 1977. Ni rais wa Hungary tangu mwaka 2022. Rais huyu alikalia kiti hicho baada ya kushinda kwa kishindo katika uchaguzi wa mwaka 2022 akiwa na kura asilimia 71 dhidi ya mpinzani wake mchumi na mgombea asiye na chama Bwana Peter Rona aliyepata asilimia 27 ya kura zote. Hii ilimfanya Katalin kuwa rais wa kwanza mwanamke wa Hungary, lakini pia rais mwenye umri mdogo kabisa kukalia kiti cha urais nchini Hungary. Chaguzi za urais za Hungary ni kupata na kukosa, kwani tangu mwaka 90 hakujawahi kuwa na wagombea zaidi ya wawili. Namba 6, Dina Boluarte. Huyu ni rais wa Peru ambaye amezaliwa mnamo tarehe 31 Mei mwaka 1962. Kabla ya kuwa rais wa nchi hiyo, alishika nafasi mbalimbali ikiwemo kuwa makamu wa rais wa kwanza wa Peru chini ya Rais Pedro Castillo. Tunaposema makamu wa rais wa kwanza, haina maana hakujawahi kuwa na makamu wa rais mwingine nchini humo, bali humaanisha huyu ni wa kwanza na kuna makamu wa rais wa pili. Yaani katika nchi ya Peru, katiba inawataka kuwa na makamu wa rais wawili, yaani anakuwepo makamu wa rais wa kwanza na makamu wa rais wa pili. Rais Dina aliingia madarakani mnamo mwaka 2022 wakati Peru ikiwa katika misukosuko ya kisiasa, kwani ndani ya kipindi cha miaka 7, yaani kuanzia mwaka 2015 mpaka mwaka 2022, nchi hiyo imekuwa na marais 7. Na kuingia kwa Dina madarakani ni baada ya rais aliyetumika naye akiwa makamu wake Bwana Pedro Castillo kuondolewa kwa kutaka kulivunja bunge ili awe na madaraka zaidi, na hii ilimfanya Dina kuwa rais wa kwanza mwanamke wa Peru. Namba 7, Sylvanie Burton. Huyu ni rais wa nchini Dominica na bado mpya mpya kwenye nafasi hiyo, kwani ameingia madarakani mnamo tarehe 2 Oktoba mwaka 2023. Rais huyu kabla ya kuongoza nchi aliwahi kuwa katibu mkuu katika wizara mbalimbali tangu mwaka 2014. Amewahi kuwa ndani ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Mazingira, Maendeleo ya Vijijini na Uwezeshaji wa Majimbo, Mambo ya Nje, Biashara, Vijana pamoja na huduma za jamii. Kumbuka, hii si wizara.